Wala hakuna kitu kinaitwa kwamba shetani aligombana na Mungu, haiwezekani. Wewe utagombanaje na kitu kilichokuumba? Na akili kweli wewe? Eh? Maana ya shetani kwanza ni nini? Jua watu tu unaenda kanisani unaanza kupigwa mambo kwamba shetani aligombana na Mungu. Unajua ni ajabu sana. Eh? Sijui shetani akakumba malaika serusi nzima, akakumba na mkia wake. Wale malaika serusi nzima wakamfuata shetani kuzimu. Hayo ni maneno yanavutia, lakini si ukweli. Sio kila neno linalovutia ni ukweli. Kwa sasa mimi nakwambia kuanzia leo, ukimsikia mchungaji wako anasema shetani aligombana na Mungu, huyo mchungaji ni wa uongo. Sijui Mikaeli akasimama, eh? Mikaeli akasimama akapigana na lile joka kuu lililokuwa linaitwa shetani. Eh? Lile joka ni nini kwanza? Lile joka ni nini? Shetani ni nini? Maana ya shetani ni nini? Kwa Kiebrania tunasema hasatani. Maana ya shetani kwa Kiingereza tunaita adversary. Kwa Kiswahili tunasema ni nguvu pingamizi. Unaona? Kwa hiyo sasa kama shetani ni nguvu pingamizi, unataka kuniambia shetani na Mungu wao wanapingana? Mungu akitaka kufanya hiki shetani anakuja anasema wewe huwezi, mimi nakupinga. Hakuna Biblia ya hivyo. Yaani Biblia ingekuwa hivyo mimi ningekuwa shatupa nikaenda kukaa nikalala. Eh? Unaabudu nguvu ambayo ina upingamizi. Eti wewe unaabuduje nguvu ambayo ina upingamizi? Eh? Hiyo ni kwa maana nyingine unaposema shetani aligombana na Mungu ni sawa na mtu unaposema ni sawa na kusema hivi. Nikurahisishie, ni sawa na kusema hivi, katika uumbaji wake Mungu kuna hitilafu ilitokea sehemu fulani, na hiyo hitilafu ikawa nguvu pingamizi na muumbaji, kwamba uumbaji wa Mungu uliingia hitilafu, ndio maana akatokea mtu anaitwa shetani akagombana na Mungu, kwamba shetani sasa yeye akaja akaona kama Mungu anatudanganya. Ndio ukaenda kusoma kwa wenzangu wajinga Waislamu. Waislamu wanapokuwa wanamuelezea shetani, wanamuelezea shetani kama jini. Wanakwambia ni jini ambaye alikuwa anamuonea wivu mwanadamu. Yule satani kulingana na wao wanakwambia, wakasema sisi tuna nguvu, sisi majini tuna nguvu, inawezaje huyu tumsujudie huyu mwanadamu? Kwa hiyo shetani akaondoka zake akasema mimi naanzisha ya kwangu. Yaani watu wanakuwa wanasimulia mambo yao kana kwamba Mungu ni babu yao.
Sikia Isaya 65
Eh?
inasema hivi: watu wasionitaka wananiuliza habari zangu, nimeonekana na hao wasionitafuta, na niliambia taifa lisioitwa kwa jina langu.
65 ngapi?
Moja. Isaya 65:1. Hapa Mungu anaongea nini? Hilo taifa ni taifa gani? Na hao watu ni watu gani? Ambao watu wasionitaka wanauliza habari zangu, nimeonekana na hao wasionitafuta, na aliambia taifa lisiloitwa kwa jina langu. Sasa huyu Mungu anaendaje kwa taifa ambalo silo la kwake? Unaona? Na hawa watu
Ngoja tusome vizuri.
Isaya 65. Watu wasionitaka wanauliza habari zangu, nimeonekana na hao wasionitafuta, naliambia taifa lisiloitwa kwa jina langu, mtazameni, mtazameni, mchana kutwa nimeonyeshe mikono yangu watu walioasi. This is for Jews. Wana wa Israeli ndio walikuwa wana ndio taifa teule la Mungu. Walipokuwa wanaabudu ile miungu mingine, walipohamishwa kwenye, unaona, walipoyaasi maono yaliye hai.
Hili taifa lisiloitwa kwa jina langu, na kuna kitabu kwenye Agano Jipya kimeongelea. Sasa watu wanalitumiaga ile kusema kwamba mataifa mengine nao wataokolewa, mataifa ambayo hayakuitwa kwa jina la Mungu, nao wataokolewa, lakini hawajui kwamba ile neno liliongelewa kutoka Isaya 65.
This is the prophecy.
Unaona?
This is the prophecy for the New Testament.
Huwa nashangaa sana, unaona? Ngoja kwanza tunani tuangalie tufananishe. Ngoja tuangalie hapo. Isaya,
Isaya 61 ya 65.
kwa sababu ukisoma hiyo Isaya kuna hapo mbele, ngoja tutaenda tutasoma.
Huu ni unabii kwa ajili ya taifa.
Wewe unaendelea kusoma Biblia mwenyewe.
61
Nation that was not called by my name.
by my name.
Ngoja tuandike hiyo.
This is more powerful.
Ngoja.
Mtazameni, mtazameni mchana kutwa. Nimewanyoshea mikono yangu watu walioasi. Jua Mungu ni Mungu wa rehema. Huwa anatoa mvua kwa wema na wabaya. God is so merciful. He's merciful God. Anaonyeshea
Ngoja ni kuna nani ngoja.
Watu waendao katika njia isiyo njema, wakifuata mawazo yao wenyewe. Watu wanikasirishao mbele za uso wangu daima, wakitoa dhabihu katika bustani zao na kufukiza uvumba juu ya matofali. Waketio kati ya makaburi. This is so amazing. Who is this nation? Is it Israeli or is a Gentile? You must know.
Ngoja.
Oh, you must understand what is this. Who was talking here about?
Kuna kitu kingine nitafuta tunakiangalia hapa.
Hey, karibu Koi. Habari njema za ufalme wa Mungu hapa zinahubiriwa. Ni bure tu. Habari kama hizi hapa ni habari ambazo ni za milele, ni za milele. Huwezi kukuta sehemu eti hizi ni habari njema. Hii ni injili ambayo iliyo kweli, ambayo haijachakachuliwa. Paulo anasema kuna sisi kwa moyo weupe tulihubiri neno, si kwa waling'oshio. Kuna watu wengine lile neno wanaling'oshia.
Ngoja ngoja tuendelee sasa. Tunaenda sasa kwenye Isaya 65, unaona?
Moja
Isaya ya 65:1 nakwambia watu wasionitaka wanauliza habari zangu.
wanauliza
Watu wasiomtaka Mungu wanauliza.
habari zake.
Kitu cha kwanza hicho. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Mungu hawa watu Mungu aliwaendea mwanzo wakamkataa, alafu baadaye wakaanza kuulizia habari zake.
Kamkataa habari zake.
Je, Mungu alishawahi kwenda huko nyuma kwa mataifa mengine? Kivipi? Mungu alishawahi kwenda kwa mataifa mengine wakamkataa, alafu baadaye tena wakaanza kuulizia habari zake? Hamna, hapa ilikuwa inaongelea Israeli, kwa sababu Biblia inakwambia kwamba Mungu huwa anadili na wana wa Israeli tu.
This is Israel.
Ngoja tufungue huku Zaburi, ngoja tuangalie huku.
Watu wasiotaka na Musa hebu kwa Kiingereza.
Una ya Kiingereza?
Niangalie New Vision au TLB.
Zaburi ya 50. Zaburi ya 50. Zaburi ya 55. Anakwambia, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Naona? Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kwa Biblia ya Kiingereza anakwambia ni Psalms 50 and 5. Gather my saints together unto me, those that have made a covenant with me by sacrifice. Na kina nani hapo? Hao ni wana wa Israeli. Kwa hiyo kwa mara nyingine, wateule, mtu unaye qualify kuwa mteule ni mtu ambaye kama babu zako walipewa agano kwa njia ya sacrifice.
Yaani hao ni sisi. Ni sisi.
Sio kila mtu anakwambia tu wewe ukimwamini Yesu wewe ushakuwa mteule. Hakuna kitu kama hicho kwenye Biblia.
Sehemu cha wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Hakuna kitu kama hicho kwenye Biblia. Mtu tu akikwambia sijui sisi ni wateule, muulize nini maana ya wateule kulingana na Biblia. Uone kama hajaanza kuruka kichula hapo. Unaona?
Let my saint come together with me, those who have made an agreement with me by offering.
Ehe. Ehe, hao ndio masaint. Unapoongelea wateule, unapoongelea wateule, watoto vipi?
Elect.
Poa kabisa. Marhaba. Unapoongelea wateule, unaongelea wale waliopewa sheria, sababu sacrifice ilikuwa ni sheria. Hao ndio ni wateule, mpaka leo haijawahi kubadilika. Unaona? Kwa hiyo tunakuja kwenye Isaya 65, anakuambia watu wasionitaka wanauliza habari zangu. Kwa hiyo hii inamaanisha Mungu alienda kwa watu fulani akawakaribia, wakamkataa. Ni wakina nani hao? Wana wa Israeli. Unaona? Lakini sasa hizi siku za mwisho wanaulizia tena habari zake,
Utamu wake.
wanamrudia tena Mungu wao. Hiyo kwa inaongelea nini? Wana wa Israeli, tukiwa tutaona huko mwisho. Anakuambia nimeonekana na hao wasionitafuta. Kwa hiyo wana wa Israeli walimkataa kabisa Mungu, wakawa wanaishi kama nini? Kama Magentile. Kwa hiyo unapoenda kusoma kwenye Paulo za Poa anakuambia wale mataifa, kwa Kiingereza tunasema ni Gentile katika state of mind. Walikuwa ni mataifa kwa kufikiria. Kwa hiyo wana wa Israeli walipoanguka kama taifa, wakaenda kuishi kwenye mataifa mengine, walikuwa wanafikiria kama mataifa. Unafikiria wewe ni Msukuma, unafikiria wewe ni Mzanzibari, unafikiria wewe ni Mkongo, unaabudu sijui nani, unaenda wapi kwenye mbina. Hiyo ndio unafikiria kama mataifa. Unaona? Kwa hiyo Mungu anaanza kujidhihirisha kwa taifa lake tena hizi siku za mwisho, japokuwa tulimkataa. Kwa hiyo tunaendelea hapo. Anakuambia mchana kutwa nimewanyoshea mikono yangu watu walioasi. Mchana kutwa nimewanyoshea mikono yangu watu walioasi. Na mwanzo hapa nilikuwa naongelea nini maana ya kuasi. Nini maana ya kuasi?
Kuasi maana yake ni kwenda kinyume na amri au maagizo ya Bwana Mungu wako.
Ni kwenda kinyume na sheria.
Kinyume na sheria.
Kwa hiyo hao walioasi ni kina nani? Wana wa Israeli, kwa sababu hao pekee ndio walipewa nini? Sheria. Anakwambia watu waendao katika njia isiyo njema, wakifuata mawazo yao wenyewe, watu wanikalisishao mbele ya uso wangu daima, wakitoa dhabihu kama katika bustani zao na kufukiza uvumba juu ya matofali, waketio kati ya makaburi na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe, walao nyama ya nguruwe. No. Kwa hiyo watu huwa hawamuelewi Paulo.
Sikia hii.
Paulo anapokuambia sijui mtu anayekula nguruwe na nini nini, Paulo pale alikuwa anaongea mawazo yake, lakini alikuwa anakuambia kwamba hakuna sehemu Paulo amekwambia sheria imepitwa na wakati. Yaani Paulo alikuwa anajaribu kufafanua.
Sikia hii hapa. Sasa hapa uunganishe basi na nani hapa na Yeremia 5.
Unaona?
Ile Isaya 65 uunganishe sasa hapo uconnect na Yeremia 5. Mstari wa kwanza basi wa 10. Inasema hivi, Pigani mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kupata mtu mmoja kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo.
Ehe.
Na wajaposema kama Bwana aishivyo, hakika waapa kwa uongo. E Bwana, macho yako je, hayaangalii uaminifu? Umewapiga lakini hawakuhuzunika, umewakomesha lakini wamekataa kurudiwa. Wamefanya nyuso zao kuwa ngumu kuliko mwamba, wamekataa kurudi.
Ehe.
Ndipo nikasema, hakika hawa ni maskini, ni wajinga hawa,
Ehe. Ehe.
maana hawaijui njia ya Bwana wala hukumu ya Mungu wao.
Ehe.
Nitawaendea watu wakubwa, nami nitasema nao, kwa maana hao wanaijua njia ya Bwana na hukumu ya Mungu wao. Bali hao kwa nia moja wamevunja nila na kuvikataa vifungo.
Kwa hiyo hiyo ni Yeremia alikuwa anawaendea wana wa Israeli.
Mstari wa 7.
Unaona?
Nawezaje kukusamehe? Watoto wako wameniacha mimi na kuapa kwa hao na kuapa kwa hao ambao si miungu. Nilipokuwa nimewashibisha chakula, walizini, wakakutana wengi pamoja katika nyumba za makahaba. Who is this?
Ehe. Kwa hiyo hapo alikuwa anaongelea nini?
Hao ni wale ambao Mungu aliwachagua.
Jerusalem. Si mwanzo anaongelea.
Yerusalemu.
Eh. Kwa hiyo sometimes kama hivyo kama nakwambia Jerusalem inaongelea watu. Au tunasema Salemu, mji wa amani, watu wa amani. You know? Yaani kwa hii Biblia inaongelea wana wa Israeli tu. Sasa yaani mchezo unakuja kuwajua wana wa Israeli kila nani. Mchezo ukisha ujua hapo kwisha kazi. Majibu yako yote yanakuwa yashajibiwa. Yeah? Unaona? Kwa sababu maisha yote hapa duniani, uwe unataka hautaki, binuka, imba, binuka, fanya unachofanya, maisha yote hapa duniani yanazunguka kwa wana wa Israeli. Unatakiwa ili uelewe Biblia lazima wajue wana wa Israeli ni kina nani sasa hivi, sio zamani. Unaona? Wana wa Israeli ni kina nani? Kwa mfano nikikwambia unisomee hapa Yeremia, kitabu cha 48 cha Yeremia, hauwezi ukatoboa. Unaona? Nikikwambia unisomee kitabu cha Yeremia 49 hapo utaanza tu kupiga mayowe hapa. Huwezi ukatoboa. Unaona? Kwa sababu Biblia ni kitabu kilichoandikwa kuzunguka wana wa Israeli. Ndio sababu unapocheza netiboli wanawake wanajua kuna mtu anaitwa center. Netiboli haiwezi kachezeka pasipo kuwepo na yule center wa netiboli.
Safari najua ipo.
Eh? Nikikuuliza swali moja tu, kwa nini wazungu wanatuchukia sisi? Huwezi. Fungua Biblia usome. Kwa sababu watu wengine Biblia zao mpaka sasa hivi zishaota mpaka na vumbi.
This is more powerful.
Kung'uta vumbi la Biblia yako usome, kwa nini wazungu wanatuchukia?
Listen.
Eh?
This is more powerful. Inasema hivi, wamemkataa Bwana na kusema si yeye, wala hayatatupata mabaya, wala hatutaona upanga wala njaa.
Ehe. Ehe.
Kama watu ambao wapo sasa hivi wanasema Mungu hayupo.
Ehe.
Wapo watu ambao wanasema tangu siku ya baba zenu nasema Mungu yupo wapi sasa?
Alafu wengi
Yesu anakuja wapi?
hiyo ni nani? Go tuifungue. Go tuifungue. Go.
Inasema hivi,
Hapo kweli unasikika huko?
na manabii watakuwa upepo, wala neno lake limo ndani yao. Basi ndivyo watakavyotenda.
Wewe hapo unasikika kweli, maana uko mbali mbali.
Mstari wa 14. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu mnasema neno hili, tazama nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto. I see.
Nitafanya maneno yako kinywani kwa moto.
Kuwa moto.
Na hiyo huwa inatokeaga kwa sababu unaona?
Neno la Mungu li hai, tena ina nguvu.
Kwa sababu ukienda sehemu kama Marekani ukiwa unahubiri kama hivi, wazungu wanakuja kusema wana wa Israeli ni watu weusi, wanakuja.
Tena inafanya.
Watu waliosoma sijui mavyuo makubwa wanakuja wanakuambia hamna bwana. Kwa hiyo wewe unafanyaje? Una defend gospel. Unaona? Una defend gospel. Kama kuna majamaa walienda chuo kikuu cha wapi? Kuna majamaa wanahubiriji pale London, Uingereza. Walienda pale chuo kikuu cha Oxford. Ukiwa pale London Uingereza kuna chuo kikuu kinaitwa Oxford, chuo kikuu cha zamani. Chuo kikubwa kuliko vyuo vyote duniani hapo. Wakaenda na swali rahisi tu, wana wa Israeli ni kina nani?
Kulingana na Biblia. Kaambia ni watu weusi, unabisha. Maprofesa wazima wakaacha midomo hai. Hakuna mtu wa kujibu, wamebaki wamekaa na Biblia zao na Ukristo wao ndani kama manani. Kristo hamna kitu. Kristo utakwambia nini wewe? Sana sana tu utaenda kubatizwa maji ya uzima aliyotoka Rumi huko, alafu utabaki maskini unavaa na viraka hapo. Kuna kitu. Ukristo umekusaidia nini wewe?
Iko huko hivi.
Eh?
Sawa.
Ngoja waraka wa Petro kwanza tusome. Waraka wa Petro 3 mstari wa kwanza anakuambia, wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiao nyinyi, katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu, na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu. Mkijua kwanza neno hili la kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao, watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Unaona? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, unaenda mpaka nyuma, mpaka nyuma huko tulipokuwa jangwani.
Yesu anakuja. Anakuja kuchukua walio wake, walio tayari, waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo, waliokataa ya dunia, eh? Walioacha dhambi, kwa sababu kumfuata Mungu bila dhambi ni mchezo wa kuigiza.
Na kwa sasa hivi watakaookolewa ni wachache, sio wote. Watakaookolewa ni wachache, tunawaita wateule. Kwenye taifa la Israeli, kama taifa la Israeli kuna watu wanaitwa wateule. Kwa hiyo wokovu si swala la kuacha dhambi tu. Kuna kitu kinaitwa kuteuliwa, au kwa Kiingereza tunaita elected. Unakuwa elected. Election. Ndio maana ukienda kusoma kwa Warumi, Paulo anakuambia si wana wa Israeli wote ni wana wa Israeli. Au anakuambia kwamba kwa Kiingereza anakuambia kwamba Israel have obtained what he seeks, kwamba Israeli amekipata kila alichokitafuta. Anakuambia wengine wote wametiwa giza, lakini wale wateule. Ndio maana anakuambia kwenye taifa la Israeli kuna ile top layer tunaita election au elected, wateule.
Iko hivi hapo, iko kwenye Warumi nani hapo 9:30.
Ngoja niangalie hiyo. Warumi 9, sio
30 ndio kwamba Israeli ambao aliyekuwa akitafuta hakuipata, bali ni wale ambao aliyokuwa amewachagua. Soma Warumi 9
Warumi 9
30.
kuna moja hapa naitafuta. Na huyu ni Paulo. Watu wengi wanakuambia si kitabu cha Warumi kiliandikwa kwa Warumi. Kwa hiyo inamaanisha ni wazungu. So kwa tawala Rumi ni wazungu. Waelewi. Kitabu cha Rumi hakikuandikwa kwa Warumi. Kiliandikwa kwa wana wa Israeli wanaoishi Rumi. Unaona? Wana wa Israeli ni kina nani? Kwa sababu kuna mijitu mingine inakwambia wewe ukimwamini tu Yesu ushakuwa mwana wa Israeli kwa njia ya imani. Hamna kitu kama hicho kwenye Biblia. Unaona? Ndio maana kuna kitu kinaitwa elected. Hata wana wa Israeli kwa muda huu sio wote wataokolewa. Kaenda kusoma kwenye Zekaria, kwa kitabu cha Zekaria. Unaona? Kitabu cha Zekaria anakwambia mbili ya tatu ya wana wa Israeli wataangamizwa kwenye upande huu.
Ndio hapo sasa. Hapo inasema hivi, sawa? Sawa, inasema hivi, imekuwaje basi kitu kile ambacho Israeli alikuwa akikitafuta hakukipata?
Ni ngapi? Soma kwanza na nini? Soma ni ngapi? Ngapi ngapi?
Warumi 11 ila mstari wa 7.
Warumi 11:7.
Nasoma.
Imekuwaje basi kitu kile ambacho Israeli alikuwa akikitafuta hakukipata?
Simama kwanza hapo.
Lakini
Biblia inakwambia imekuwaje basi kile kitu ambacho Israeli alikuwa akikitafuta hakukipata? Hiyo ni swali. Anaongelea nini? Anaongelea kwamba alikuwa anamaanisha kwamba wana wa Israeli kuna kipindi Mungu aliwaacha kama taifa. Sasa hizi siku za mwisho ndio wanajaribu kuconnect back. Unaona, wanajaribu kuconnect back kwenye power yake. Kwa sababu ukienda kusoma Biblia unaambiwa jina la Mungu walipewa tu wana wa Israeli. Ndio maana hata wewe leo hulijui jina la Mungu. Kama uamini nikuulize jina la Mungu, Mungu anaitwa nani? Jibu. Haujui. Haujui Mungu utaabuduje kitu hata jina lake hujui. Tuendelee. Tuendelee hapo, umeshatoka.
kitu kile ambacho Israeli alikuwa akikitafuta hakukipata, lakini wale waliochaguliwa walikipata.
Walikipata.
Elect.
Kwa hiyo hili neno waliochaguliwa linaenda kwenye neno linaitwa elected.
Those elected. Wachache, yani wale wachache. Wateule ni wengi, lakini wateule ni wachache. Yani ni few. Ndio mzee.
Kwa hiyo lile swala la kila mtu unaweza kuokoka liko wapi hapo? Hapa anaongelea wana wa Israeli, lakini mle ndani ya wana wa Israeli kuna wateule. Ni kama vile unaposoma hesabu ya set, kama ulishawahi kwenda shule. Set inawakilisha kitu kimoja kikubwa, lakini mle ndani ya set kuna visegment. Kuna vinini tunaita compartmentalization. Kwa hiyo ukienda kusoma kwa wazungu wanakuambia hivi. Hii kitu imekuwa compartmentalized. Unajua Wasukuma hatuwezi kutamka baadhi ya maneno ya Kiingereza. Unaona? Kwa hiyo hii swala la wokovu liko katika layer. Sio wana wa Israeli wote wataokolewa. Japokuwa kuna sehemu kwa mfano kwenye Warumi 8 unaambiwa kwamba wana wa Israeli wote wataokolewa. Wataokolewaje? Hiyo nayo ni maada nyingine tena. Lakini kwa sasa hivi wateule. Sasa yule mchungaji wako anayekwambia njoo kama ulivyo watu wote wanaokolewa yuko wapi? Paulo anaongelea wana wa Israeli, na si wana wa Israeli wote wataokolewa, bali wateule. Unaona? Twende kwenye nani, kwenye Ufunuo wa Yohana na Ufunuo wa Yohana 7. Tukawaone hawa wateule ni kina nani? Kwa sababu kwa mtu kufungua Biblia, kuwa na kanisa kubwa akukufanya wewe ukaijua Biblia. Unaona? Ndio maana watu wengi ukiwaulizia swala la ufunuo wanakwambia ufunuo bwana si kitabu ambacho tunakiweza kukisoma. Tunaona Ufunuo 7. Unaona? Sasa tukaangalia wale wateule ni kina nani? Unaona? Unapoongelea wateule wa taifa la Israeli. Unaona? Kwanza kabla hatujaenda huko, ngoja tusome hapa nani? Tusome hicho hicho kitabu cha Warumi. Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akawa mjinga akaanza kusema wana wa Israeli ni wale kwa ajili ya njia ya imani.
Unajua kwamba Ukristo sio mbaya. Ukristo ni mzuri. Sawa? Ukristo sio mbaya, ni mzuri. Bali ni ule Ukristo ambao umelala kwenye neno la Mungu.
Hakuna Ukristo mzuri hata mmoja na wewe. Hapa tunaongelea swala la taifa, alafu wewe unaanza kuleta Ukristo. Ukristo umetoka wapi hapo tena?
Who is Christ? Eh? Sorry.
Yeah?
Who is Christian?
Unaona? Hapa tunaongelea swala la taifa la watu.
Who is the
Unaona, hapa tunaongelea swala la taifa, wana wa Israeli, unaona? Sasa Ukristo unatoka wapi hapo?
Sikia hivi. So, who is a Christian? Christian is a someone who is working with God. Christian is someone who is facing persecution with Jesus. Eh? Who is a Christian? Yaani ni nani ambaye aliyeokoka? Ndio maana yake. Christian ni mtu ambaye ameokoka, anamjua Mungu, kwamba Mungu ni nani. Hmm?
Unaokokaje sasa hivi duniani?
Eh?
Unaokokaje?
To be saved, sawa?
Wewe uko saved hapo.
Ni sawa, to be saved ni kwamba una believe, yani unaamini Yesu moyoni. Sasa kwamba Yesu ni Bwana. Alafu unaanza kuishi kufuata ya kwake, kulifuata neno la Mungu, unaachana na dhambi.
Ndio unakuwa uko saved.
Mimi nimeokolewa kwa saved through faith. Tunaokolewa kwa imani ya mwana wa Mungu aliyetupenda.
Na matatizo.
Hii ni Mathayo 24:13, anakuambia tena 15, anakuambia lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Ndiye atakayeokoka.
Wewe unasemaje umeokoka sasa hivi? Eh? Na unapoongelea Ukristo unakuwa unamaanisha nini?
Tuingie Warumi 10:9. Roma ni 10:9. Roma ni 10:9. Roma ni 10:9. Let me show you something here which is so wonderful. Warumi 10:9.
Kwamba ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako utaokoka. Sasa kuokoka, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa?
Hiyo definition ya wokovu.
Kuokoka ni process, unaona? Kuokoka ni process. Na hiyo process inaanza na wewe kumkiri Yesu. Unaona? Unaanza na wewe kumkiri Yesu. Sasa ngoja nikupe mfano, sawa? Ngoja nikupe mfano. Unaona? Tuseme wewe leo umenikuta na hubiri hapa, sawa? Ukamkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sawa? Lakini zikapita siku kadha wa kadha, ukabanwa na majukumu, ukaacha kufuatilia mambo yanayohusiana na wokovu. Umeshaanguka.
Hapo time.
Kwa hiyo kuokoka ni process ambayo inaanza na wewe kumkiri Yesu. Lakini mpaka utakaponyakuliwa uweze ukasema umeokoka. Umeokokaje sasa? Kwa hiyo kuokoka waga ni process, ni kitu ambacho kanisani hawakwambii. Kuokoka ni process. Mpaka siku unamuona mwana wa Adamu ukanyakuliwa, hapo ndio utakuwa sure kwamba mimi nilikuwa nimehesabiwa katika wale wateule. Kwa sababu kitu kingine ambacho natakiwa uelewe ni kwamba Mungu ana, yaani kwamba hata mtu ambaye yuko wapi, tuseme yuko huko Somanda, unaona? Hajawahi kuniona mimi. Unaona? Lakini kama amehesabiwa katika ile idadi ya wateule ambao watakuja kuokoka, atakuja kuokoka tu. Kwa hiyo ndio ile Biblia inakwambia Mungu anawajua walio wake. Sio swala tu la kukiri, ni zaidi ya kukiri. Wewe ukikiri lakini haupo ndani ya wateule, umefanya nini? Hamna kitu. Eh?
For with the heart man has faith. Sikia hii. For with the heart man has faith to get righteousness, and with the mouth he say that Jesus is Lord to get salvation. For with the heart, yani kwa moyo, man has faith to get salvation. Kumbe haki tunahesabiwa kwa imani.
Unahesabiwa haki kwa njia ya imani.
Haki kwa imani.
Na kuamini kunakuja na mambo mengi. Kwa mfano, unaposema ukimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako utaokoka, swali linalokuja, Yesu ni nani?
Jesus is the Son of God.
Kulingana na Biblia, Yesu ni nani?
Kulingana na Biblia, Yesu ni mwana wa Mungu.
Imani ni nini?
Imani, faith is the evidence of things hoped for.
Sema hata kwa Kiswahili, imani ni nini?
Yaani imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana.
Kwa hiyo unaposema kwamba ukimwamini Yesu, hiyo inamaanisha kwamba unamwamini Yesu kwa kusikia. Kwa kusikia kitu gani?
Kusikia.
Kwa kusikia kitu gani? Ndio maana Biblia inakwambia ninakuja katika ujazo wa nini? Wa kitabu. Sio kusoma hiyo neno. Ninakuja katika ujazo wa kitabu. Kwa hiyo unapomwamini Yesu unaamini nini? Unaamini yeye anavyokuja katika ujazo wa kitabu. Unaona? Na hiyo ikiwepo kuamini kwamba wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Unaona?
Salvation is for Jews
Unaona? Hiyo ndio Yesu anakuja kwa nani? Kwa hiyo wewe unapoiamini Biblia iziko tukumwamini Yesu. Sababu wewe unapataje kumjua Yesu? Unampata kumjua Yesu kwa kusoma Biblia.
through Bible.
Kwa hiyo hapa ni sawa na Paulo angekwambiaje, ukiamini Biblia uta nini?
Yes.
Umeokoka. Na kuamini Biblia unaamini nini? Unaamini nabii, mambo yajayo. Kwa sababu kwenye Ufunuo 9. Ufunuo 9, Ufunuo 19, Ufunuo 19.
Poa bwana, nakusikiliza wewe sasa hivi kambuzi kadogo.
Ufunuo 19:10 anakwambia, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie, akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Ndio. Sawa sawa.
Mimi ni mjoli wako na ndugu zako walio ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Yaani unaposoma nabii zote zilizokuwa kwenye Biblia humu, huyu ni Yesu anaongelewa. Ndio maana Biblia inakwambia Yesu anakuja katika ujazo wa kitabu. Kwa hiyo Wakristo wanapokuambia muamini Yesu, wanadhani tu nimekupita hapa mimi nikawa naongea ukamwamini. Hamna kitu kama hicho. Unaamini Yesu kwa njia ya ujazo wa kitabu. Nabii zinasema nini? Nabii zinasema wazungu wote wataenda utumwani. Usipoamini hiyo na unaamini Yesu ni Bwana wa Mwokozi wa maisha, wewe humwamini Yesu. Unaona? Ndio maana kuna watu wengine wanachagua, Biblia ikihubiria wanaanza kuchagua kwamba hiki mimi sikitaki, hiki kwangu mimi naona kwamba hiki sio cha ukweli. Unaona? Hiki mimi naona hiki mimi haumwamini Yesu wewe. Na ndio maana nikakwambia kuamini ni process. Unapomwamini Yesu ni process, kwa sababu kuna nabii nyingine bado hazijatimia. Unaona? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa kwa mfano nini? Kuna kitu kinaitwa alama ya mnyama ambao ni unabii unaokuja.
Hapo kabisa.
Unaona? Hiyo nao ni unabii, huyo ni Yesu. Huyo ni Yesu anakuja katika ujazo wa kitabu. Kwa hiyo ile the mark of the beast itakapokuwa ni ya lazima ukaichukua, sasa wewe utasemaje ulikuwa unamwamini Yesu? Wewe ni Mungu.
Ukaachwa yani.
Ndio maana nakwambia kumwamini Yesu ni process.
Hapo sasa.
Biblia haijakosea. Biblia inapokuambia avumiliaye mpaka mwisho atakaokoka, alafu kakuta neno jingine linakwambia ukimwamini Yesu, kakiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umekwisha kuokoka.
Ndio
Usizani kwamba lile neno linapingana na lile la nyuma, ni kwamba wewe ukuelewa kwamba wokovu ni process. Yaani mpaka siku unaingia kwenye vitu tunaita chariot. Kwa sababu Wakristo, kitu kingine Wakristo wanaamini kwamba Yesu anapaa na mabawa. Oh, wengine wanachekesha. Wanaamini kwamba Yesu alichukuliwa na wingu akaenda, alafu malaika wanapaa na mabawa hivi. Malaika wanapaa na mabawa kama njiwa. Imeandikwa kwenye, yaani kwamba Biblia inapoandika kwamba watapaa na mabawa kama njiwa, haimaanishi kwamba watapaa na mabawa kama inavyoonyesha. Hiyo tunaita nini? Tunaita metaphoric.
Muda haujaisha tu.
Muda wangu hauishagi hapa na rekodi muda wote tu. Umeshachoka na kuchoka?
Ngata nike si somewhere.
Ah. Mimi namalizia malizia bado.
Okay. Wewe malizia. Tutamiti.
Nilikuwa nataka iwe masaa 2, sijui nitayafikisha kweli.
Wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana. Do you believe on the song? Unaamini kwenye nyimbo za Kikristo?
Mimi siamini kitu chochote kinachohusiana na Ukristo au kitu chochote kinachohusiana na mzungu. Wote ni uongo.
Na Okay.
Hakuna kitu hata kimoja kwenye Ukristo.
Do you believe the song?
Kama wewe bado unaamini, yaani kama wewe bado unaamini kwenye Ukristo, yaani wewe bado una njia kubwa ya kwenda. Hakuna hata kitu kimoja kwenye Ukristo ni kioo, ni cha ukweli.
Hizo nyimbo yani zile nyimbo.
Kuanzia kwa Yesu haitwi Yesu, ana jina lake. Anaitwa Yahawa Shai.
Eh,
Swala sijui kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, hawajui ku break down hiyo kitu inamaanisha nini, ulimwengu gani? Ukienda kwenye hakuna.
ule pale yani ulimwengu uliokuwa unaongelewa pale ni watu.
Unaona, kwa mfano mimi unaposema sasa nianze kuimba nyimbo za Kikristo, kwanza wanachokiimba kwamba Ukristo ni ideology, ni idea.
Christian life.
Yaani Ukristo ni ideology. Kwa hiyo wanapoimba nyimbo zao wana present idea zao kupitia nyimbo. Sasa mimi kama siamini kwenye ideology ya Christianity, kwa nini niamini kwenye nyimbo zao? Eh? Yaani mimi ninapoimba nyimbo ya Kikristo naabudu Mungu mwingine tayari hapo.
Kwa hiyo yani nyimbo zako kwa hiyo sasa yani nyimbo zako za nini?
Vibration ni tofauti kabisa. Nyimbo gani?
Nyimbo za
Kwani siku ile tulisoma nyimbo ni nini? Nyimbo napoongea hivi ni nyimbo. Eh?
Unahitaji nyimbo gani nyingine? Kwani Yesu alipokuja hapa duniani alikuwa anaimba nyimbo?
Yeye kama
Ulimuona Yesu anaimba nyimbo? Yesu alikuwa ni yuko kwenye business. Unaona? Ndio maana Biblia inakwambia wale wao wanaoenda kwenye nyumba ya nini ya sherehe. Sasa hivi tupo kwenye wakati wa kuomboleza. Taifa la Israeli sasa hivi tunaomboleza. Ndio maana tunavaa haya tunaita magunia. Hii sio nguo, hii ni gunia, tunaomboleza. Tumenyang'anywa utaifa wetu, mataifa wanatutawala, wazungu wanataka kutuua.
maji yetu yanauziwa.
Ungekuwa light kama ungekuwa unajua kinachoendelea sasa hivi duniani, usingekuwa unapuzia. Wazungu sasa hivi wanataka kuua watu hapa duniani. Watu ndio kitu hawaelewi. Ndio siwezi nikaja nikaongea hilo swala hapo, watu watakuona wa ajabu. Ninachokuja kuongelea hapa ni mambo ya kawaida. Unaona? Wazungu wanataka kukuua na hizi chanjo, wanataka kuleta chanjo, wanataka kuua kila mtu. Wazungu wanataka kuleta alama ya mnyama. Si swala la kucheka. Unaona? Sasa hivi hatupo kwenye swala la kuimba. Unajua ndio maana Biblia inakwambia kila kitu kina majira yake. Wana wa Israeli ni waimbaji wazuri sana. Hakuna mtu anafikia kwa kuimba hapa duniani. Kuimba, kucheza. Lakini sasa hivi hatupo kwenye muda wa kuimba. Ndio maana nani huyu?
Yeye shughuli
Yaani Ezekieli alikuwa anakuambiaje?
Asaf ndio uimbaji. Lakini Asaf wale.
Ngoja nione Ezekieli anakuambiaje hapa.
Asaf kwa niingia Samu ya.
Haya, mimi namalizia malizia hapa. Ezekieli 21:10. Ya nimalizie zangu alafu nifunge. Ezekieli 21 anakwambia umenolewa ila ili kufanya machinjo, umesuguliwa ili uwake kama umeme. Basi je, tufanye furaha? Ona Biblia inakwambia basi je, tufanye furaha? Ona hii sasa hivi sio hatuko kwenye wakati wa kufanya furaha. Unaona? Hatuko kwenye wakati wa kuoa ndoa za mamilioni, milioni 20. Unaenda kuoa mwanamke mwenyewe kwanza amelala na mtaa mzima, alafu watu bwana. Unaenda kufunga ndoa unatutangazia mtaa mzima, alafu huyo mwanamke ametembea na kila mwanaume hapo mtaani. Wewe una akili kweli wewe? Eh? Yaani kuanzia, yaani Wakristo ni waongo kuanzia kidole mpaka mguu. Unaona? Mwanamke unayemuoa, sawa tunasema nyinyi ni Wakristo. Mwanamke unayemuoa kwa mfano tuseme hapa wapi hapa mtaa gani, usijui Sima. Katembea toka anakuwa anaanza kuingia kwenye zile siku zake, katembea na watu karibuni mtaa mzima hapa. Alafu unaenda kutoa mahali ya milioni 10, 10, 10, milioni 10. Wewe una akili kweli wewe? Eh? Unaoa mwanamke kwa mahali ya milioni 10. Zinachaji kweli kichwani wewe? Alafu unapitisha na magari hapo, unaingia watu ujinga. Eh? Wewe unapopitisha mwanamke hapo unaimba sijui umefunga magari, sijui amefunga maua, mwanamke umemuoa mtaa wa pili. Kuna kitu wanaita wahuni hapo, washatembea naye mtaa mzima, wanakuona mjinga tu. Eh? Umebeba box ndani ya gari, eti ndoa. Ndoa gani hiyo? Eh? Ndio maana Biblia inakwambia wanawake wote hapa duniani ni makahaba. Eh? Akiwemo hata mama yako, kwani siri? Eh? Sio kama zamani. Hata zamani watu walikuwa watoi mahali kama wanavyotoa sasa hivi. Eh? Ndio maana Biblia inakwambia sasa hivi si muda wa kufanya sherehe. Kwanza hata sherehe zenyewe ni ujinga tu sasa hivi. Unaenda kutoaje? Mtu unaenda kutoa mahali ya milioni, unafanya sherehe la milioni 10, alafu mkianza kuishi na mke wako una madeni. Eh? Una madeni kila mtaa unapopita unadaiwa madeni. Eh? Kama unataka kuoa kwa nini usioe ukakaa ukatulia? Kama mwanamke hataki kuolewa anataka harusi ya milioni 10, si wachane naye. Eh? Hii ndio ile inaitwa watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Wewe unaoaje mwanamke kwa mahali ya milioni 3, sherehe mpaka sherehe milioni 13, 15, mwanamke katembea na wanaume 19. Una akili wewe? Mjinga huo. Kwanza hata mchungaji anayekuambia sijui unamchukua nani huyu, piga piga hata nani, hata ice cream ya kwenye uso. Unauziwa mbuzi kwenye gunia. Eh? Ndio maana Biblia inakwambia kila kitu kina wakati wake. Kuna wakati wa kuwa. Hebu ngoja tuende kwenye hilo neno. Huyo ni Mhubiri. Salama za kwako. Mhubiri mmoja anakuambia maneno ya Mhubiri mwana wa Daudi mfalme katika Yerusalemu. Mhubiri asema ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Unaona? Mtu ana faida gani ya kazi yake yote aifanyayo chini ya jua? Unaona? Tukienda 3 hapa, anakwambia kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Sasa hivi hatuko kwenye wakati wa wewe kuoa mwanamke milioni 10 hapa. Unaona? Sasa hivi tupo kwenye muda wa kuomboleza. Unaona? Baada ya coronavirus ya hujui kuna gonjwa gani jingine litakuja. Kuna vita ya tatu ya dunia inakuja. Unaona? Kwa watu ambao wanauelewa ulimwengu unapoenda, huu ulimwengu si wa wewe kuja kuoa mwanamke wa milioni 10, mwanamke ametembea na watu 19 mtaani, unampitisha, unatuonyesha sisi takataka yako. Hatupo kwenye huo muda sasa hivi. Unaona? Sasa hivi tupo kwenye wakati wa kuomboleza. Sasa hivi tuko tunaangalia mtoto wako akizaliwa anapewa sijui chanjo la coronavirus, ni chanjo gani? Mtoto ana paralyze. Kati ya watu 10, 7 wana ukimwi. Huu si wakati wa kufurahia. Tuendelee. Anakwambia wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupooza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Unaona? Hatupo kwenye wakati wa kusherekea. Unaona? Sasa hivi kwenye taarifa ya habari, kwa mfano unapoenda kama Marekani, Ulaya, watu wanaandamana, mataifa wanaandaa vita ya tatu ya nyuklia. Mzungu anajiandaa kumletea mtoto wako chanjo ambayo hata hiyo chanjo hujui na nini ndani yake. Kati ya watu 10 hapa Bariadi, 7 wana ukimwi, alafu unaniambia kuna wakati wa kusherekea huu, wakati wa kuoa mwanamke kwa mahali ya milioni 10. Wewe ni mjinga au? Eh? Ndio maana Biblia inakwambia kila jambo na wakati wake. Wakati wa kuomboleza wewe unaleta sherehe. Jambo mstari wa 9 anakuambia, je, mtendaji anayo faida gani katika yale aliyojishughulisha nayo? Nimeiona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Unaona, kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Biblia inakwambia kila kitu kina wakati wake. Sasa hivi tupo wakati wa kuomboleza, unaona? Tupo wakati wa kuomboleza. Tunaita tupo kwenye mwanzo wa utungu. Kwa hiyo hii ni Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 16. Anakwambia naye wafanya wadogo wakubwa, matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume. Huu ni unabii ambao uliandikwa miaka 2000 iliyopita na mtume anaitwa Yohana, sio Yohana Mbatizaji, huyu anaitwa John the Apostle au Saint John. Anaongelea kuhusiana na alama ya mnyama ambayo kwa sasa hivi ndio tumefikia huo muda. Chanjo ya coronavirus itakuja na hiyo alama ya mnyama.
Alafu kuna watu bado huko makanisani unaoa mwanamke kwa milioni 10. Wewe una akili kweli wewe? Yeah. Kwanza kama una akili timamu huwezi hata ukaoa mwanamke kwa milioni 3. Eh? Huo ndio ukweli. Mwanamke sasa hivi mpaka anafikisha miaka 20 kashalala na wanaume 20 kama umri wake. Kama ana bahati, kama hana bahati kashalala na wanaume 30. Je, anafaa kutoa mahari ya milioni 5? Unaona? Kwa hiyo alama ya mnyama ambayo ni kompyuta ndogo aina ya microchip, tumefika kwenye huo unabii. Unaona? Anakwambia watiwe chapa katika mkono wao wa kuume na katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Kwa hiyo tuangalie adhabu ya watu ambao watachukua hii kitu tunaita alama ya mnyama. Ufunuo wa Yohana 14:9 anakuambia, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Kwa hiyo wewe wakija wanakuambia sijui tumetengeneza sijui chanjo au teknolojia gani tumwekee mtoto wako, kakompyuta kadogo anataka awekewe mtoto wako, iwe chanjo au nini, kataa. Ukichukua alama ya mnyama ambayo itakuwa ni kompyuta dongo aina ya microchip, ukaichukua unakufa. Hiyo ndio adhabu ya watakaopokea alama ya mnyama wote. Unaona? Ije kwa njia ya chanjo, ije kwa njia ya nini, vyovyote vile wazungu watakavyokudanganya. Wewe jua kompyuta ndogo aina ya microchip inaitwa RFID microchip. Hiyo ndio alama ya mnyama. Kwa sababu ukienda kwenye hilo neno alama kwa Kigiriki tunaita kalagma. Mzizi wa hilo neno kalagma tunaita kalax. Kwa Kiingereza tunaita palisade. Wanakuwekea kitu chini ya ngozi yako. Na hiyo alama ya 666 watu wanakuambia sijui ni mpinga Kristo. Hamna mpinga Kristo hapo. Mpinga Kristo ni jamii ya watu. Ile alama 666 kwa Kigiriki tunaita stigmata, au kwa nini kwa Kilatini tunaita stigmata. Unaona? Sasa hizi hiyo 666 tunaita stigmata. Ni kitu ambacho unawekewa chini ya ngozi yako physically. Kwa hiyo haya makampuni yanayotengeneza chanjo ya coronavirus ndio wamekuja na hiyo kitu. Unawekewa chanjo ambayo itakuwa ni kompyuta ndogo aina ya microchip. Kwa hiyo nyinyi msioamini Biblia na nini, Biblia inatimia mbele ya uso wa macho yako, utasema nini siku hiyo? Hakuna cha Qur'ani haikuandika swala la alama ya mnyama. Kitabu kilichoandika alama ya mnyama ni microchip, na unaona sasa hivi makampuni ya Ulaya yanatengeneza microchip kama dawa. Ndio maana Biblia inakwambia akawafanya wakubwa kwa wadogo. Hutaweza kufanya kitu chochote hapa duniani pasipokuwa na alama ya mnyama. Ndio maana serikali yako ilikuwa inakusanya alama za vidole vyako. Kwa nini unadhani? Kwa sababu wanataka wajue ni nani hatachukua hiyo alama ya mnyama. Ndivyo ilivyo. Unaona? Kwa hiyo hiki kitabu ambacho wewe pengine wewe kitabu cha Biblia umeiweka chumbani kwako ina vumbi sasa hivi. Unaona? Hiki kitabu ni cha thamani kuliko kitabu kingine chochote. Sema tu watu wanaoifundisha hawaambii. Kwa sababu huko makanisani sasa hivi wanachokuambia ni uoe, uolewe, ule, kila kitu kitakuwa sawa, corona itapita, kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna neno kwenye Biblia limeandika hilo swala, kila kitu kitakuwa sawa. Hata Yesu anakuambia usizani nalikuja kuleta amani duniani bali upanga. Unaona, Yesu hakuja kuleta amani duniani. Hakuna sehemu kwenye Biblia imeandikwa kutakuwa na amani, hamna. Mpaka ufalme wa mbinguni utakapoanzishwa ndio amani itakuja. Sasa hivi ni upanga kwa kwenda mbele. Kanisani wanakuambia kutakuwa na amani, kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna kitu kama hicho kwenye Biblia. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia wafanya wakubwa kwa wadogo kupokea alama ya mnyama. Haijalishi mchungaji wako anakuambia nini. Haijalishi mchungaji wako anatoa mapepo kiasi gani, lakini Biblia itaendelea kusimama kama ilivyo. Unaona? Mchungaji wako anatoa mapepo 800 anakuambia kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nipo kukuambia hapa kila kitu hakitakuwa sawa. Na huu kwanza ni mwanzo tu. Unaona? Kila kitu hakitakuwa sawa na huu ni mwanzo tu.
Tumeanza na coronavirus na magonjwa mengine yatakuwepo na machafuko mengine yatakuwepo. Vita ya tatu ya dunia ambayo itakuwa ni nuclear. Mchungaji wako anakuambia kila kitu kitakuwa sawa, kila kitu hakitakuwa sawa. Unaona? Wanakuambia Yesu ni mfalme wa amani. Mfalme wa amani kipindi gani? Sasa hivi au baadaye? Hii ni Luka 12:49 nakwambia nimekuja kutupa moto duniani na ukiwa umekwisha washwa ni nini nitakalo zaidi? Unaona, kwa hiyo hata Biblia inakwambia Yesu alikuja kuleta moto duniani. Lakini kuna wengine wanakwambia kila kitu kitakuwa sawa, tutarudi kuwa kama tulivyokuwa zamani. Hiyo kitu kwenye Biblia haipo. Unaona? Na Biblia inakwambia wale wao wahubirio swala la amani. Wewe unahubirije amani? Anakuambia kwamba coronavirus ikitoka kila kitu kitakuwa amani. Ipo wapi kwenye Biblia hiyo? Toka Yesu aondoke miaka 2000 iliyopita hapa duniani ni nganga lipo. Kesho unajiuliza kwanza, wewe kesho unajiuliza utakula nini? Hiyo ni amani? Wewe unajiuliza utaolewa na nani, utaoa nani? Mchawi jirani ya nyumba yako anataka kukuloga. Alafu kuna wachungaji wanakuambia kutakuwa na amani, msijali kila kitu. Wewe siku mchungaji wako akikwambia kutakuwa na amani, muulize hilo ni fungu gani? Atoe kifungu kimoja kinachoelezea amani. Hata Yesu alikwambia nimekuja kuleta moto duniani na umekwisha kuwaka. Unaona? Coronavirus imepita, vita ya tatu ya dunia inakuja, utasemaje? Coronavirus nyingine inaweza ikaja, unajuaje wewe? Kwa hiyo amani, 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 wanahubiri amani, amani, vita inakuja. Wanatangaza utaishi maisha marefu, haya unakufa ukiwa na miaka 20. Unaona, kwa hiyo tutamalizia na kitabu cha Yeremia hapa. Kitabu cha Yeremia 28 mstari wa 8 anakwambia manabii waliokuwako kabla ya zamani zangu na zamani zako walitabiri juu ya nchi nyingi na juu ya falme kubwa habari za vita na mabaya na tauni. Kwa hiyo kazi ya nabii ni kutabiri mabaya, sio amani wala mema. Unaona? Si amani wala mema wala wewe utaishi maisha marefu na vitu kama hivi. Manabii wa zamani walitabiri kuhusiana na tauni kama coronavirus, falme kubwa, kuanzishwa kwa falme moja, falme ya Rumi, falme ya Median Persia na kuanguka kwa falme nyingine. Hiyo ndio kazi yao, kuanzishwa kwa ufalme wa mbinguni ambapo mnaowaita wazungu watakuwa watumwa ndani yake. Hiyo ndio injili, hiyo ndio habari njema kwetu, habari mbaya kwa wazungu. Ndio maana wanatuchukia, wanataka kutuua. Ndio maana wanatuletea chanjo na vitu kama ukimwi. Lengo lao ni watufutilie mbali kama taifa.
So kwa hili namaliza kwa kumpa sifa na utukufu Yahawa Bahashem Yahoshai Bahashem Rakakadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania, kwa Kiingereza tunaita Paleo Hebrew. Na kuna lugha inaitwa Paleo Hebrew, hiyo ndio lugha ambayo wana wa Israeli waliongea. Unaona? Hiyo Yahawa ni jina la Mungu, Yahawashi ni jina la mwanawe wa pekee. Rakakadash ni jina la Roho Mtakatifu.